Ayuha nnas, inna ihdatha hadhihi almaulida, hakika kuzushwa kwa hii maulid, yufham, kunafahamika, minhu, kutoka kwa hiyo, anna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam yukmil ad-din li hadhihi al-umma, yani hawa waliozusha maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao inafahamika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakukamilisha katika umma huu dini yake. Wa hadhihi khatrun adhim, na jambo hili ni hatari iliyokuwa kubwa. Fa ina hadha min qawli Allah subhanahu wa ta'ala, wako wapi hawa na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nikaridhia kwenu nyinyi kuwa Uislamu ndio dini. Maana dini imekamilika. Sasa wewe unapotoka na jambo kaliingiza katika Uislamu, jambo hilo mpata wapi? Bali yufham, bali inafahamika, min dhalik, katika jambo hilo, anna rasula sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khana risala, amefanya khiana, ameficha ujumbe. Walam yuballigh albalagh almubin, wala hakufikisha ufikisho wa wazi. Kaifa dhalik, vipi liwe jambo hilo? Wa rasul sallallahu alayhi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yatruk tariqan, hakuiacha njia, yusilu ila aljanna, ambayo inamuongoza mtu kuelekea peponi, wayubaidu anin nar, na inamuweka mbali na moto, illa bayanahu lilumma, isipokuwa njia hiyo ameibainisha kwa ajili ya umma wake, kama fi Sahih Muslim, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, min hadithi Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhuma qala, anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, hakutuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume yoyote, nabii yoyote, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa imekuwa haki juu yake, an yadulla ummatahu, awajulishe umma wake, ala khairin, juu ya khairi, ma ya'lamuhu lahum, ile ambaye anaijua kwa wao, wayundhirahum, kadhalika na waonye wao, sharra ma ya'lamuhu lahum, shari yoyote ambayo anaijua kwa wao. Ina maana Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuma mitume, ametuma kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha kheri umma wake, kadhalika na kuwaonya kwamba jambo hili sio la sawa. Kwa hiyo haya makundi makundi haya ya kizushi ambayo yametokea leo hii, iwe hayo yanafanya fujo Msumbiji au yanafanya fujo katika jamii zetu huku, wanafanya mambo ambayo hajaleta nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ukadai dai utakavyodai kwamba mimi nampenda Mtume, hayo ni madai tu, lakini maadamu wewe hupiti katika njia ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi wewe ni mpotevu vyovyote utakavyodai. Sasa ukiwaambia watakwambia, ah, huyu mnafiki bwana, huyu ampendi Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ampendi Mtume. Usiyempenda Mtume ni wewe, kwa sababu humfuati. Lait kama ingekuwa unampenda, lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, ingekuwa yule unempenda wewe ni ndugu yako au ni sadiki yako, basi ungemtii wewe, kwa sababu hakika mtu anamtii yule ambaye anampenda.